Haji Manara, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Simba Sports Club, akiwa ni moja ya watu muhimu pia kwa Brand Club, lakini pia amekuwa moja ya watu wasemaji wazuri sana Tanzania, na hata nakumbuka kwenye tuzo zile za VPL namkumbuka aliyekuwa mgeni rasmi Seleman Jafo ambaye pia ni waziri wa TAMISEMI aliweza kuzungumza na kupendekeza kuwepo kwa tuzo ya msemaji bora. Haji anastahili na amejitahidi sana kuweza kumaintain na amebaki humo. Sasa mara baada ya kutua nchini kwa Larry Bwalya, mmoja kati ya wachezaji fundi wa mpira ambaye anatajwa zaidi kuja kuwa tishio hapa nchini Tanzania mara baada ya kuweza kudondoka kandarasi ya miaka miwili na wekundu wa Msimbazi Simba. Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na ameandika, nilimuuliza Clatous Chama kuhusu uwezo wa huyu mchezaji, akaniambia kama wewe unanipamba hivi kila siku, sijui kama hutapitiliza kwa Bwalya. Yes, kwa sasa naitwa Haji Larry Bwalya Manara Kamuchacha, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa ameweza kuandika. Na kabla ya hapo aliweza kuposti ndege ya Ethiopian Airlines akaandika, weka bando saa 11 uingie katika peji ya Simba, tuna sazila sazila, kipindi cha kutoana tendegu kishafika. Haya ikiwa ni moja ya maneno ambayo ameandika, ikiwa ni mara baada tu ya kuweza kutua kwa mchezaji Larry Bwalya kutokea pale Zambia, ambako Simba wamefanikisha dili lake na kuacha waliokuwa wakimfuatilia mawapinzani wengine wakiwemo Yanga waliokuwa wakimfuatilia kwa ukaribu kuweza kuduazwa kwa sababu ya kile ambacho Simba wamekifanikisha, lakini naamini pia ilikuwa ni lengo kubwa la kwao pia kuweza kufanikisha dili hili. Hawa ndo wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa sasa hivi kabla hawajatangaza kwamba nani anaondoka, ni kwamba wapo wachezaji 12 tayari wa kigeni, ambako iko Pascal Serge Wawa, Tairone Santos, Gerson Fraga, Joash Onyango, Sharafuddin Shiboub, Larry Bwalya, Clatous Chama, lakini pia Francis Kahata, Luis Jose Miquissone, Bernard Morrison, Deogratias Kanda, Meddie Kagere. Hao wote ni idadi ya wachezaji wa kigeni na inatakiwa kuwa 10 pekee. Nani aachwe, nani abaki, ili idadi iende sawa. Ni wakati huo huo Simba inatakiwa kusajili mshambuliaji mmoja na anadaiwa kwamba ni wa kimataifa na huenda muda wowote kutoka sasa katangazwa rasmi. Mmoja ya wachezaji waliosajiliwa kwa dau kubwa, lakini pia waliosajiliwa kwa kushtukiza zaidi kwa upande wa pili wa Young Africans ni mchezaji Larry Bwalya ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kuanguka kandarasi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na alitangazwa saa 11. Wanataka kufahamu ni nani atakayetangazwa tena, tuambatane pamoja tu. Kuna mtu alipanda ndege kwenda Zambia kumfuata Larry Bwalya, kumbe tayari Bwalya mwenyewe alikuwa Tanzania. Muda huo pia ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa ameingia kwenye idadi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa na Simba, na kwa kiasi kikubwa Bwalya ni moja kati ya ma box to midfielders. Ni mtu wa kazi, mpishi, mokota kuni, moshaji, udambu dambu kama wote, kipenzi cha Wanazambia wengi kwa kiasi kikubwa. Lwandamina aliwapigia simu ofisa wa Young Africans akawaambia kwamba Larry Bwalya ni mtu na nusu. Yanga wao walijiandaa kwenda Zambia kumalizana naye. Makachero wakatuma nauli kabla ya maofisa wa Young Africans kupeleka mahari. Usajili ni vita ya kimbinu. Hii Simba wameishinda vizuri sana baada waliokuwa wakiwaambia kwamba jamaa kaenda Simba, mnaendaje na hali na wewe. Bwalya rasmi sasa ni mali ya Simba. Bado mshambuliaji ambako kwa kiasi kikubwa ndiye ambaye anasubiriwa, lakini mara baada pia kuweza kutazama na mengine mbalimbali, kuna mwamba anaitwa Clatous Magori, ndiye nahodha aliyemleta Chama, na leo pia nimeshuhudia akikamilisha tena dili la Larry. Huyu ndiye aliyemalizana na ndoto za wananchi kumpata Bwalya, ni kutokana na mahusiano yake mazuri na wakala wa Chama ambaye pia ni wakala wa Bwalya. Lakini dili hili limemalizwa mapema kabisa kwa sababu kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ndio kocha wa kwanza kumuita Larry timu ya taifa ya Zambia.
Ulitegemea nini kwenye connection hii? Simba tayari walikuwa na ushawishi mkubwa. Kazi kwake sasa, maana tushampa sifa anazostahili. Wacha tuone kile ambacho atatuofa ama kuweza kutupatia kama sehemu ya mchezaji, lakini pia kuweza kufahamu kwa kiasi kikubwa nini na wakati gani pia. Lakini mara baada pia kuweza kutua, Wekundu wa Msimbazi Simba walimtambulisha rasmi, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya wachezaji waliopata nafasi nzuri, wakiandika leo lilikuwa bom, kesho ni tetemeko. Yani leo kama sio mwana Simba usifurahi sana, maana kuna huzuni kubwa inakuja. Kwa wana Simba tuendelee kufurahi kama Bwalya mwenyewe ambaye anaonekana kwenye picha akiwa na furaha ya kutosha, na hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimeongeza ladha zaidi katika usajili, na hivyo pia kuweza kufahamu yale yanayoendelea kuchukua nafasi katika mustakabali mzima. Lakini mapema kabisa kabla ya mchezaji huyu kuweza kutua, Mohamed Dewji aliweza kualert akisema masuala kadhaa, lakini akisema Simba wa msimu 2020-2021 surprise is coming, taa tayari saa 11. Mara baada ya kuandika hivyo, watu wengi pia waliweza kutamani kufahamu nini ambacho alikuwa kikimaanisha, lakini mara baada ya hapo ni kwamba amempokea Larry Bwalya ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kumkaribisha na kuandika karibu Simba Larry Bwalya, timu namba 1 Tanzania. Larry Bwalya ameandika asante sana Big Boss. Moja ya vitu ambavyo kiasi kikubwa vimeashiria tayari ameshakwisha kukubaliana na kandarasi na ametua nchini tayari kuweza kushuhudia ama kuangalia pia namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kwenda kwa hivi sasa. Ni moja kati ya wachezaji wanaodaiwa kwamba wana uwezo mkubwa sana. Sifa zake zimekuwa zikizungumzwa sana kwa siku za hivi karibuni tangu tulivyopata taarifa zake za kuweza kutua hapa nchini, na inaelezwa kuwa klabu ya Simba pia imeshamalizana ama tayari imeshakwisha kumalizana na usajili wa kiungo Larry Bwalya kutokana na katika timu ya Power Dynamos inayoshiriki ligi kuu Zambia. Zimefikia hatua hiyo mara baada ya klabu ya Young Africans kushindwa kufikia makubaliano baina ya mchezaji huyo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Zambia, zimeripoti kwamba mchezaji huyo aliondoka Zambia na tayari pia ameshakwisha kumalizana hapa nyumbani Tanzania. Hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa kila mtu aliweza kuona na kushuhudia baadhi ya picha mbalimbali zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zikieleza na kuweka bayana kuhusiana na yote haya. Haka jamaa kanasakwa sana ama alikuwa anasakwa sana na timu mbili kubwa hapa Tanzania, Simba na Yanga. Simba tayari wamemalizana naye na kila kitu kiko sawa na mambo yote yameshakwisha kuisha, na tunataka kufahamu tu atavaa jezi nambari ngapi. Ni fundi hasa kwa kuzingatia vyanzo mbalimbali vya habari nchini Zambia. Ana ladha zile zile za Clatous Chama, anacheza sana eneo la kiungo mshambuliaji, licha ya kwamba mzee wake naye alicheza Zanaco eneo la beki ya kulia. Lakini ukiachana na ubora wake, ila jamaa pia ana nidhamu ya hali ya juu, mtulivu wa wapo uwanjani na hata nje ya uwanja. Msimu wake mwaka jana alifanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu ya hali ya juu ligi ya Zambia. Wa Zambia wameamua kumpa jina la Soft Touch. Alizua gumzo sana baada ya mashabiki huko Ndeke kumpachika jina la Not For Sale baada ya Nkana kujaribu kumsajili ikashindikana. Ukionana na kadogo lakini usidanganyike, ukienda kichwani ama kichwa kichwa utapigwa kanzu na doto ndani ya dakika 0. Anapiga mawe si mchezo. Anayochezea mpira utadhani ana rosti, yani ukimtazama ni sawa na unakula biriani na lile rosti lake. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambayo kwa kiasi kikubwa anaweza kuja kuwa sehemu ya msaada mkubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kimataifa, na hivyo pia wakaweza kusimama vizuri zaidi kutokana na jinsi na namna ambavyo wameweza kujipanga, lakini pia kuweza kupata kandarasi yake, ikiwa hii ni hatua nyingine tena ambayo kwa kiasi kikubwa inaweza kufikiwa kipindi hichi ambacho kila mtu anatamani kuweza kuona, kufahamu na kujua ni nani aliyefanya usajili wa mchezaji gani. Kwa mara nyingine tena Simba anafanikiwa kuweza kumpata mchezaji ambaye Kwa kiasi kikubwa pia walimtaka kwa kiasi kikubwa Young Africans, na hivyo mwisho wa siku mambo yanaenda sambamba. Kwa usajili ambao unafanywa na Simba mpaka sasa, anatosha kuendelea kuwa kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa kiasi kikubwa na mtazamo wa yeyote yule. Simba mpaka hivi sasa wameshakwisha kufanikiwa pia kutangaza wachezaji kadhaa, ikiwa ni moja ya mkakati, mbinu na njia yao mojawapo pia kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Alitambulishwa Bernard Morrison BM3, lakini pia kaja akatambulishwa Joash kutokea pale Kenya, beki huyo. Kitambulishwa pia Charles Ilanfya kutoka KMC, lakini pia ametambulishwa Duchu Kimeta ama David Kimeta ama Kameta, lakini pia ametambulishwa Larry Bwalya, mmoja kati ya wachezaji waliopata sifa mingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hivyo pia kuweza kutazama jinsi na namna ambavyo anaweza kuirejesha hiyo sifa ambayo ameweza kupewa kama sehemu ya feedback. Didan, fundi wa mpira kutoka Kwite, Zambia, Larry Bwalya ametoa Simba kwa mkataba wa miaka 2. Kwa usajili huu pia ni moja ya vitu ambavyo unaweza kuniambia unawapa Simba yes ama no, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja mambo yanavyokwenda na hali ilivyo. Lakini pia Didan kwa beki David Kameta pia ametoa Simba kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Lipuli, na ni moja pia wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wanakuja kusaidizana na Shomari Kapombe Shomi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo anaweza akahakikisha kwamba wanashirikiana kwa uzuri kuweza kupata matokeo taraji, lakini pia yale yanayotarajiwa kwa kiasi kikubwa popote pale ambapo upo. Unaweza ukanieleza kwa kiasi kikubwa unadhani ni usajili wa aina gani ambao Simba kwa usajili ambao Simba umefanya unayaona matokeo ya aina gani? Unaweza pia ukatueleza moja kwa moja kupitia maoni yetu hapa ama kwenye comment, uwanja wa comment. Baada ya hapo tukaona jinsi na namna ambavyo tunaweza tukatazama na kuzungumzia hilo. Lakini kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa Mohamed Dewji, Instagram pamoja na Twitter, ameandika "One day everybody will be Simba." Kwa tafasiri rahisi ni kwamba anasema siku moja kila mtu atakuwa Simba. Bosi kasema nani wa kubisha? Baada ya usajili wa kiungo mshambuliaji Larry Bwalya, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika hivi: siku moja kila mtu atakuwa Simba. Hii ni moja vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeweza kuchukua nafasi kunako mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa. Ipo tayari pia kuweza kujuza mengine yatakayochukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe, mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale wanaopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali kwa siku nzima ya hii leo.